Sikiza kwa makini. Kuna watu ndoa huwa wanalia. Unajua ni kwa nini wanalia? Kwa mambo aliyoyafanya hafai kuolewa. Kwa njia alivyokuwa anaruka, kwa sababu alikuwa ni mcheza ngoma za kilugha. Akimaliza pale anaondoka na mcheza ngoma yoyote yule aliyecheza vizuri. Sasa kulingana zile story, amezaa kule Ulowa, amezaa kule sijui Nyamongoro, ana mtoto, wengine amewaficha. Kulingana na nature yake, akiolewa analia. Anasema jamani, kwangu mimi nimepewa nini? Heshima. Ukienda kwa wazazi wake wanasema sisi, na ndio maana kuna wazazi hata kwenye mahali hawakupi kubwa, maana wanaona hata tu ikitokea ni 2000 mchukue. Maana kwa historia ya binti yetu tangia yuko la nne tunaletewa kesi, amekamatwa ugoni tangu la nne. Kwa hiyo tukiona ameolewa mchumba amekuja kwetu sisi ni nini? Ni heshima. Unanielewa? Lakini wewe, kwa wengine kuolewa sio heshima. Kwanza anaona anaenda kubanwa. Yaani mimi eti mtu ananiambia kabisa eti nikitaka kwenda nimwage, eti ni mwanaume nimpikie, kwani hana mikono? Kwake yeye ndoa sio nini? Sio heshima. Na ndio maana ukijichanganya, ukimchumbia anakwambia mimi bila milioni 10 siolewi, kama hutaki ondoka. Kwake ndoa sio heshima. Kuna eneo ambalo kwako wewe heshima ipo. Mimi najua unanielewa, ila unajifanya huitikii. Uzuri nikihubiri Roho Mtakatifu anahubiri ndani mwangu. Kuna eneo ambalo kwako linakupa heshima, ni ishara kwamba lile eneo linatakiwa liondolewe ili upate aibu. Kwa hiyo usiwaze siku zote ukiota uchi ni mambo ya mume wangu, nimekuota uko uchi, nionyeshe nani ambaye una mahusiano naye. Kinawaka hata yeye haelewi, kumbe ile kazi Vodacom inatakiwa iondolewe ili akose kazi, abakie nyumbani aaibike. Kwa ukiona ndoto kama hizo, ujue kuna jambo la kukupa heshima linataka kuondolewa ndani, ulifanyie kazi. Hebu sema Baba kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti na kwa ujasiri. Hebu sema Baba kwa jina la Yesu. Sauti ya mtu anayeomba huwa inaonyesha anachokiomba kina maana gani. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kunachokiongezea sauti hata kama hakina maana huwa kinaheshimika. Mfano, mimi nilikuwa JKT. JKT kule mnaambiwa gwaride linatembea kwa mwendo wa pole, mbele tembea, mnashangaa mmesimama hivi na ni watu wazima na wengine wana watoto, mnatembea mmenyoka, hakuna kwa sababu ishi si kutoa mguu, toa sasa kwamba uone utakapopigwa mtama, hata kama isho kutoa mguu, lakini kwanza kwa umoja, kwanza ni kama shoti ya umeme, halafu wote sawa. Kwa nini? Ila kutoa mguu inaongeza shilingi ngapi? Kutoa mguu inaongeza shilingi ngapi? Haiongezi, ila sauti tu inaonyesha hichi ni cha nini? Cha maana. Hebu sema amen. Unapokuwa unaomba, sauti yako na unapoomba huwa inaonyesha unachokifanya ulimwengu wa rohoni ni cha maana. Kwa hiyo ukiambia omba sasa, Baba Mungu ndoto ya na mtu unaotaka. Ndio maana kuna mtu ana degree, maisha yake ni kama wala saba. Kila akiota yuko uchi, manake heshima ya elimu haipo. Kwenu wanakwambia yani mimi bora nisingesomesha toto hivi, nimelisomesha, nimeuza ng'ombe, halina maana yoyote, halinisaidii. Huyu ambaye sijamsomesha ndio anayenisaidia. Unaumia, manake elimu yako imedogoshwa. Usikubali. Ulimwengu anaona kuna jambo linatokea ili kwamba kile kinachokupa heshima kiondolewe. Hebu sema Baba kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ile aibu inayotengenezwa kwenye ulimwengu wa giza ili itokee kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kwa watoto wangu, kuanzia sasa, ewe aibu, toweka haraka kwa damu ya Yesu. Ewe aibu, toweka haraka kwa damu ya Yesu, mabaya yoyote yanayotengenezwa ili kuleta aibu kwenye maisha yangu, kwenye huduma yangu, kwenye afya yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye maduka yangu, kwa damu ya Yesu, ewe aibu, toweka kwa damu ya Yesu, toweka kwa damu ya Yesu. Hebu ifukuze kwa dakika moja ukiwa umekaa. Nafukuza aibu kwa damu ya Yesu, nafukuza aibu kwa damu ya Yesu. Hebu chachamaa ukiwa umekaa.